Tunasherekea.
Ikiwa leo pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara linaenda kufunguliwa, lakini rasmi hapo kesho pia kunako michuano ya Afrika, nazungumzia klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Mambo yanaendelea kutimua vumbi katika hatua za awali kwa vilabu ambavyo vinaanzia hatua ya awali. Tunazungumzia wananchi Young Africans watashuka dimbani hapo wakiwa wageni wa mchezo dhidi ya Vital O kutoka Burundi. Licha ya kuwa mchezo huo utapigwa kunako viunga vya Azam Complex Chamazi, lakini huo ndio uwanja ambao Vital O ya Burundi wanautumia kama ni mchezaji wao, uwanja wao wa nyumbani. Mengi yamezungumzwa, tambo mbalimbali zimezungumzwa, ikiwemo afisa habari wa Vital O akiweka wazi kwamba kama Young Africans watawafunga yeye ataenda kujiuzulu kwa sababu yeye anaamini kwamba timu kubwa hapa Tanzania sio Yanga. Yanga ni timu nzuri lakini sio timu kubwa. Timu kubwa anayoizungumzia yeye kwa upande wake anasema ni timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hata takwimu ambao zilitoka ndani ya vilabu 10 ambao vinafanya vizuri, Simba imeshika nambari 7 kwa upande wake. Hivyo yeye anaitazamia Yanga kama ni timu ya kawaida tu, sio timu kubwa kama ambavyo wengi wanavyoizungumza, lakini ameweka wazi kwamba yeye kwa namna ambavyo yupo na kikosi chake amejipanga vizuri. Amejipanga vizuri kwa hilo ambalo linaendelea. Mengi yatajitokeza kwa upande huo, lakini kubwa zaidi, afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumza mengi na kusema kwamba kama kuna makosa ambayo Vital O wameyafanya ni kuzungumzia vibaya klabu ya Yanga, kitu ambacho kinaifanya ile mentality ya mchezo waende kwa hasira zaidi kwenye hiyo mechi. Hivyo hapo kesho wataenda kumtandika Vital O kwa ajili ya kufuzu, na tarehe 24 ambao ni mechi ya marudiano, wao wataenda kama kusherehekea kuelekea msimu unaokuja. Ndo mambo ambavyo yapo hivyo kwa upande huo wa Young Africans dhidi ya Vital O. Dakika 90 hapo kesho zitaamua mdomo umemponza Vital O au mambo yatakuwaje kwa upande wa Young Africans. Maoni yako pia ni muhimu kubwa zaidi, fanya usubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.